Vile imeamua kufanya mashambulizi kila kona. Wanafanya mashambulizi Gaza, wanashambulia katika nchi ya Lebanon, lakini pia wanashambulia Syria kwa kusaidiwa na Marekani pamoja na Uingereza. Lakini wakati huu wanashambulia mji wa Damascus, wakati ambapo juhudi za mazungumzo ya kusitisha vita yakiwa yanaendelea. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Syria limesema kuwa takribani watu 15 wameuawa wakati wa mashambulizi ya anga ya Israel kwenye majengo mawili ya makazi magharibi mwa Damascus. Israel kupitia jeshi lake la IDF limefanya mashambulizi makubwa huko Damascus na limefanya mauaji na kufanya majeruhi wengi zaidi. Hata hivyo, Syria ni eneo ambalo watu wa Lebanon pamoja na maeneo mengine walikuwa wakikimbilia kutokana na machafuko ambayo yamefanywa na Israel kupitia jeshi lake la IDF. Nchini Lebanon watu walikuwa wakikimbia kwa wingi kuelekea nchini Syria, lakini nako kumechafuka vilivyo. Kwa mujibu wa ripoti, moja ya majengo yapo katika kitongoji cha Meze mjini Damascus, ambayo ni makao makuu ya taasisi za usalama, balozi na mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini humo, nayo pia yameshambuliwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jengo la pili liko katika kitongoji cha Qudsiya magharibi mwa Damascus. Wakati huo huo, Reuters iliandika kwamba Israel wakati ikithibitisha mashambulizi hayo ilisema kwamba maeneo ya jeshi pamoja na makao makuu ya Islamic Jihad yalipigwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press AP, afisa wa kundi la Palestina la Islamic Jihad nchini Syria ambaye hakutaka jina lake litajwe ameliambia shirika hili la habari kwamba moja ya ofisi zake zililengwa katika shambulio la kitongoji cha Meze na wanachama kadhaa wa kundi hilo waliuawa. Shambulio hili lilitekelezwa wakati wa uwepo wa Ali Larijani, mshauri wa kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Syria, na mikutano yake na Bashar al-Assad, rais wa Syria, na maafisa wengine wa Syria. Haijulikani kuwa Bwana Larijani alikuwa bado Damascus na Syria wakati wa shambulizi hili. Ni wakati ambapo jeshi la Israel lilifanya mashambulizi katika maeneo hayo. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umelaani juu ya shambulizi hili, hasa kushambulia baadhi ya majengo yake. Lakini pia Umoja wa Mataifa unaendelea kueleza namna ambavyo jeshi la Israel linapaswa kushambulia kwa mipaka. Hata hivyo, katika maeneo mengi ambayo Israel inashambulia ni maeneo ambayo kuna raia, na kwamba haijali ni nini ambacho kinatokea katika maeneo hayo. Na hiki ndicho ambacho kimefanya Umoja wa Mataifa kulaani matukio mengi yaliyofanywa na Israel licha ya kile wanachokisema kwamba wanapambana kwa ajili ya kuwaondoa magaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, hiyo ndio hali halisi iliyotokea huko nchini Syria. Jeshi la IDF la Israel linafanya mashambulizi kwa makombora pamoja na ndege zisizokuwa na marubani katika maeneo mbalimbali. Haijalishi ni wapi, lakini wao wanataka kuzingatia tu kupambana na kile wanachokita ni magaidi. Lakini pia wakati huu wanafanya mashambulizi na kuua raia wasiokuwa na hatia, na ndio maana Umoja wa Mataifa na baadhi ya nchi zimekuwa zikilaani juu ya aina ya mashambulizi yanayofanywa na jeshi la Israel IDF. Mtazamaji wa The World News, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.